إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hamid Jongo wa Masudi, falyatafaddal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, pole sana. Naibu waziri na waziri kama sikosee, poleni sana. Sheikh Abdallah Ulega, umefiwa na mpiga kura wako, lakini umefiwa na mzee wako wa ndani ya jimbo lako. Sisi tunajidai naye vyote hivi, lakini ni mtu aliyetoka kwako. Masharifu, poleni sana, mmefiwa na mwanafunzi wenu, ni mwanafunzi wa wazee wenu, poleni sana. Ahlul Qur'ani, poleni sana. Waislamu nyote kwa ujumla, poleni sana. Jana nilipopata taarifa ya kifo cha Sheikh Al-Hadi Omar, ambaye wiki mbili zilizopita alikuwa kwenye darsa langu, mufti huyu amenilazimisha kila siku ya Alhamisi nizungumze na watu walioshitakiana mke na mume pale kwenye mahakama ya kadhi ambayo mimi nimeiacha, lakini mufti akanambia wewe uendelee kuwepo kuwapa elimu wale watu waliokuja kulalamikiana. Ustadhi Al-Hadi alikuwepo kwa muda wa saa 1:30 niliyotoa darsa hiyo. Kinachonisikitisha, baada ya pale akanambia, wewe Jongo, kwa maneno haya ulioambia hawa sijapata kuyasikia yanasemwa haya, alafu uje nyumbani. Ndo sikwenda, kaondoka. Hilo linanisikitisha sana, kwa sababu najua alikuwa anataka kuniambia makubwa. Inaonyesha yeye darsa imemuingia. Sasa alikuwa anataka kuniongezea nini ndo sikujua. Lakini kwa kuwa muda ni mfupi, niseme tu Mungu anatuambia sote, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mungu anamwambia Sayyidina Muhammad, waambie hakika ya umauti ambao mnaoukimbia utakupateni tu. Kwa hiyo inategemea hali ulivyo, lakini umauti lazima ukupate, na ndiyo maana ustadhi umempata. Lakini kuna watu wakikutwa na umauti wanapelekwa wapi? Wanapelekwa kwenye maneno yanayosema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku. Kuna watu wanapelekwa huko, lakini Mungu Rabbul Izzati wal Jalal ametuambia, Mheshimiwa Mufti, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwa mujibu wa vile mja wangu anavyonidhania. Vile unavyomdhania Mungu ndivyo atavyoamua. Kwa hiyo kuwa na dhana njema na Mungu, usije ukawa na dhana mbaya kwa hali yako unayojiona. Hapana, kuwa na dhana njema siku zote, dumu na dhana njema. Na mimi katika wakati huu nina dhana kwamba Mungu amemchukua Ustadhi Alhadi kupitia umauti, lakini anakokwenda kule, ya ayatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
MTUGALA TV, hakika hii ni faraja kwa wote.